Wanaokuja, lakini alitamani apate ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Mungu amwambie ni nani anakuja na anakuja kwa ajili ya nini. Sema amen.
Amen.
Wote wanaokuja kwako, wengine ni marafiki, wacha kuwaona tu Lema, usione tu ni marafiki. Ah, ndaacha mana nende muya wanje uno kwa kulada. Hapana, anza kuuliza Mungu, huyu mtu amekuja kwa maisha yangu ana nia gani? Huyu mtu amekuja kwa maisha yangu amebeba nini?
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo maisha mengi yanaharibika, ndoa mingi zinaharibika, wengine kazi zimeharibika. Umepata kazi leo, lakini rafiki aliyeingia ndani mwako akatembelea ndani, amefanya umeachishwa ndoa, amefanya umeachishwa kazi, sababu hukuuliza Mungu, huyu mtu amekuja na nini? Huyu mtu amebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Pokea Roho wa Bwana aweze kukunenea, aweze kukutabiria. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nashukuru Mungu mahali hapa, maana kabla hata jambo litendeke ataona hata kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakunenea kwa njia ya ndoto. Mungu anakunenea kwa sauti yake, sikio la ndani. Unaanza kuhisi ya kwamba kuna mtu fulani anakuja na amepepana na haya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo kupokea nguvu za Bwana huwezi kutambua mke wa Jeroboam anakuja kukujaribu. Huwezi kutambua amebeba sadaka, sadaka za anasa. Haleluya.
Amen.
Hujawahi sikia hapa siku nyingine pepo linasema mlikula sadaka yangu? Uliwahi sikia kitu kama hiyo? Kwa nini? Sababu Mungu anatangulia mbele na anaambia wahuduma wake kuna kitu kinakuja. Kabla mshike hiki kitu, kitakaze. Bwana Yesu asifiwe. Unajitakaza. Sasa unatembea na kasadaka kako. Mkanga aliniambia nikifika nicheze kidogo na nipatiane hapo. Sasa ukishapatiana hiyo yote ni kazi bure. Sema amen. Maana Mungu amekutangulia. Hey, kuna ujumbe ambao mke wa Jeroboam alipokea ambao sio mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuje kujaribu Mwenyezi
Mungu.
Wakati yeye alienda kujaribu, amepepa sadaka, nafikiria watamkaribisha vizuri, watamuingiza waone sadaka amepepa mpaka asali, alikuwa amebeba mpaka asali. Bwana Yesu asifiwe. Alifikiria watasema, ai, hii vitu ni mzuri sana, umetembea vizuri. Washirika wengine hawakujangi hivi, walimwambia, hey, mke wa Jeroboam, simamia hapo, ni wewe tu unajibadilisha kujifanya mke mwingine, nimekujua. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo, upokee ujumbe wako, nimeshapewa. Nenda waambie Jeroboam ya kwamba sasa kutembea kwake, matendo yake, ametenda mabaya zaidi kuliko waliomtangulia. Na sasa kwa nyumba yake naenda kuiondoa mahali pale, na hakuna mtu wake atakaye kufa na hata asiku, isipokuwa huyo mtoto ambaye amegonjeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia sasa hiyo maneno ambaye alitolewa. Wewe unakuja kujaribu Mungu, nafikiria Mungu anapembelezwa kwa asali, Mungu anapewa maziwa, Mungu anapewa pesa. Hapana. Hivi vyote ni mali yake. Kile kitu Mungu anahitaji ni kusimama kwa msimamo ulio mwema, kujitoa kwenye mamlaka na falme za dunia. Simama kwa miguu yako.